Habari yako mtazamaji wangu wa kipindi chetu cha Siasa ya Ulimwengu. Karibu tena katika siku nyingine na wakati mwingine wa mwendelezo wa kipindi chetu, kipindi ambacho kinakujia kwa udhamini wa Mnukwa Global Visa Consultant, ambao sio tu washauri wako lakini vile vile ni wasaidizi wako ikiwa katika siku za usoni na kusudia kuelekea katika nchi za ughaibuni, nchi kama za Canada, Marekani, Uingereza, nchi za Umoja wa Ulaya pamoja na Australia. Unaweza kuwasiliana kupitia namba zilizoko chini ya tangazo kwa msaada, ushauri pamoja na usaidizi. Tukielekea katika uchambuzi wetu wa leo, bila shaka ni masaa kadhaa tu yamepita toka jeshi la IDF ikishirikiana na idara ya usalama ya ndani ya Israel, Shin Bet, kufanya mashambulizi katika mji wa Doha katika nchi ya Qatar. Mashambulizi ambayo yalikusudia zaidi kuweza kuleta maafa katika mkutano au kikao cha viongozi wa idara ya siasa ya kundi la Hamas, Hamas Political Bureau. Manake ni kikao ambacho kiliwakusanya watu muhimu katika uongozi wa kundi la Hamas, na hasa namzungumzia Khalil Al-Hayya ambaye ni mwenyekiti wa idara ya siasa ya kundi la Hamas ambaye alikuja kuchukua nafasi baada ya kufariki kwa Yahya Sinwar. Lakini vile vile nazungumzia watu kama kina Khalid Mashal. Khalid Mashal ambaye vile vile ni mtu muhimu ukizingatia baada ya kufariki kwa Ismail Hania, mmoja katika watu waliokuwa wakitajwa wanaweza wakachukua nafasi ya Ismail Hania alikuwa ni Khalid Mashal, pamoja na viongozi wengine wa kundi la Hamas waliokuwa wamekusanyika katika kikao hicho. Ni kikao ambacho makusudio yake makubwa ilikuwa ni kujadili sehemu ya pendekezo la amani ambalo lilikuwa linanasibishwa na nchi ya Marekani, pamoja na kwamba viongozi kadhaa wa kundi la Hamas walikuwa wanaona kwamba proposal hiyo au pendekezo hilo ni pendekezo ambalo kiasili limetoka katika nchi ya Israel na kisha likanasibishwa na nchi ya Marekani. Ukizingatia baadhi ya masharti ya pendekezo hilo yalikuwa ni masharti ambayo moja kwa moja hayalengi kuipa nafasi kundi la Hamas kuwa na sehemu ya discussion ya kubalance maamuzi ya makubaliano ya amani baina ya kundi la Hamas lenyewe na nchi ya Israel. Kwa hivyo, by the way, ni mashambulizi ambayo yalikuwa yamekuwa well arranged na well calculated. Ni mashambulizi ambayo yalikuwa yamepangwa vizuri, lakini vile vile inaonekana mahesabu yake yalikuwa ni mahesabu ambayo yamepigwa vizuri. Nikisema mashambulizi ambayo yalikuwa yamepangwa vizuri, kwa maana ya kwamba ni mashambulizi ambayo yalikuwa yanaonekana kwamba yamekuwa coordinated, yameunganishwa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwa kuzingatia kwamba mpaka sasa hivi taarifa nyingi zinaonyesha kulikuwa kuna ndege za Kimarekani kama KC-46 na ndege za Uingereza kama KC-3 ambazo ni ndege kiasili huwa zina uwezo wa kubeba mafuta na kuweza kurefill au kujaza katika ndege zingine, na ndicho ambacho kinaonekana kwamba ndege za Israel zilipata msaada kutoka katika ndege hizi kama KC-46 na KC-3. Kwa hiyo inaonekana kwamba ni mpango ambao moja kwa moja nchi ya Marekani walikuwa wanauelewa kile ambacho kinakwenda kufanyika. Kwa hiyo palikuwa kuna coordination nzuri kutoka katika nchi husika. Lakini vile vile inaonekana ni mpango ambao ulikuwa umeandaliwa kimahesabu, pamoja na kwamba mahesabu yake hayakuweza kukamilika kwa sababu ya matokeo ya kile ambacho kimekuja kujitokeza baada ya shambulizi husika. Ni shambulizi ambalo liko katika mahesabu kwa kuzingatia kwamba katika siku ya jana Steven Witkoff, Jared Kushner yule mkwe wa Rais Donald Trump, pamoja na Ron Dermer ambaye ni waziri wa mipango wa nchi ya Israel ambaye mara nyingi huwa anashiriki katika vikao hivi vya majadiliano kuhusiana na kupatikana kwa wale hostages, walikuwa wana kikao cha kujadili namna gani wanaweza wakafikia katika makubaliano moja kwa moja na kundi la Hamas. Kwa hiyo kikao husika inaonekana kwamba kilikuwa ni kikao kama cha geresha cha kujaribu tu kutengeneza mahesabu ya kuwafanya Hamas, viongozi wa Hamas waweze kudelay bila kuelewa kwamba kuna movement nyingine ambayo inakuja. Na hatimaye tumeona siku ya leo wameweza kufanya mashambulizi, kundi la IDF, jeshi la IDF limefanya mashambulizi katika nchi ya Qatar, mashambulizi ambayo kwa upande mmoja mwingine yamekiuka sehemu ya haki ya kitaifa ya nchi ya Qatar, lakini mashambulizi ambayo yamefanyika na yamepelekea kufariki kwa watu takriban wawili ambao wananasibiana moja kwa moja na kundi la Hamas. Maana yake namzungumzia kama Hamam al-Haya ambaye ni mtoto wa Khalil al-Haya ambaye ni mwenyekiti wa Hamas Political Bureau pamoja na meneja wake, lakini vile meneja wa Khalil al-Haya, lakini ofisi ya Khalil al-Haya, lakini vile vile maafisa kadhaa wa ulinzi wamefariki kutokana na mashambulizi yaliyofanywa na jeshi la IDF. Ni mashambulizi ambayo actually yamehusisha ndege kadhaa, lakini vile vile inaonekana mabomu mengi yalikuwa yamekuwa pointed katika sehemu moja ili kuweza kuleta madhara ambayo yamekusudiwa. Ni mashambulizi ambayo yanakuja siku moja baada ya kufanyika mashambulizi katika Ramot Junction katika mji wa Jerusalem yaliyopelekea kufariki kwa Waisrael takriban 6 mpaka 7 na kupatikana majeruhi takriban 20, pamoja na kwamba wahusika waliofanya mashambulizi hayo vile vile waliuawa. Ni mashambulizi ambayo yanakuja baada ya Israel kufanya mashambulizi siku ya jana katika nchi ya Syria, katika miji kama Latakia, katika miji ya Homs pamoja na mji wa Palmyra. Lakini vile vile ni mashambulizi yanayokuja baada ya siku moja tu kundi la Houthi kufanya mashambulizi katika sehemu za airport katika nchi ya Israel, katika miji kama Eilat pamoja na sehemu ya mji wa Tel Aviv. Kwa hivyo hichi ambacho kimetokea siku ya leo maana yake ni sehemu ya kile ambacho kilikuwa kimeahidiwa na Eyal Zamir, mkuu wa majeshi wa nchi ya Israel, kwamba baada ya siku kadhaa kusambaa taarifa za kwamba msemaji wa idara ya jeshi katika kundi la Hamas, idara ya Al-Qassam Brigade, msemaji wake Abu Ubaida kwamba ameuliwa. Ilipotoka taarifa za namna hiyo, moja katika kule ambayo ilizungumzwa na Eyal Zamir, mkuu wa majeshi, ni kwamba tutawafikia viongozi wa Hamas popote pale watakapokuwa, hata kama watakuwa katika wapo nje ya nchi. Na siku kadhaa mbele imeonekana kwamba kumefanyika movement namna hiyo, pamoja na kwamba ni movement ambayo haijafanikiwa kwa 100% kama vile ilivyokuwa imekusudiwa. Of whether labda ni attack, mashambulizi yalifanyika off target, au viongozi husika palikuwa kuna leakage of information ambayo ilipelekea hilo likashindwa kufanikiwa. Kutokea kwa hili maanake linaendeleza kile ambacho tulikuwa tunakariri mara nyingi katika vipindi vyetu kwamba jeshi la IDF ni jeshi ambalo katika eneo la Mashariki ya Kati linajulikana kwamba ni wazuri katika upande wa tactical maneuver, yani katika upande wa mbinu, wamfikie nani kwa wakati gani. Mara nyingi hicho kitu wanaweza kukifanya, na tumeona kuanzia kwenye miaka ya nyuma, lakini miaka ya karibuni kuanzia mwaka 2023 toka mgogoro huu ulipoanza, kuna watu muhimu ambao wamefariki kutoka katika upande wa kundi kama la Hamas. Maana yake namzungumzia mtu kama Saleh Al-Haruri, alikuwa ni mmoja katika viongozi wa kundi la Hamas, aliuawa siku za nyuma. Watu kama kina Marwan Isa, watu kama kina Ismail Hania, watu kama kina Yahya Sinwar, Muhammad Sinwar, au ni watu ambao vile vile walifariki. Lakini vile vile hata vile vikundi ambavyo vimekuwa vikishirikiana na kundi la Hamas, watu kama kina Hassan Nasrullah alikuwa kiongozi wa kundi la Hizbullah, vile vile aliweza kufikiwa na akauawa. Kwa hiyo katika upande wa tactical maneuver, hili ni jambo ambalo linajulikana mara nyingi kwamba Israel huwa wanaweza kufanya kumfikia mtu ambaye yule wanakusudia kumfikia. Lakini pamoja na kwamba katika upande wa strategic maneuver mara nyingi inajulikana kwamba huwa sio wazuri katika upande wa strategic affairs. Katika upande wa mipango mara nyingi huwa hawafanyi vizuri zaidi, kwa sababu unaweza ukaona hata kupitia hili ambalo limefanyika kabla ya kufanyika hili la leo, manake nyuma palikuwa kuna viongozi ambao waliuawa na walikuwa ni viongozi ambao wana ushawishi mkubwa. Manake unamzungumzia mtu kama Ismail Hania, unamzungumzia mtu kama Yahya Sinwar wamefariki. Lakini hesabu kupigwa kwamba yafanyike mashambulizi katika mji wa Doha ni ishara ya wazi kwamba ni kujaribu kulazimisha yale malengo ya ushindi yaweze kufikiwa, kwa kuzingatia kwamba operation ambayo bado zinaendelea katika sehemu ya Gaza bado ni operation ambazo hazijafikia katika kilele chake. Manake hata wale mateka ambao wamepatikana mpaka leo hii ni mateka ambao wengi wamepatikana kupitia makubaliano ya mezani na sio makubaliano na sio kupitia ushindi wa silaha. Mateka wengi wamepatikana kupitia makubaliano ya mezani, na hii ni kuonyesha kwamba makubaliano ya kidiplomasia yalikuwa yanaweza kufanya kazi vizuri kuliko njia ambazo zimekuwa zikiendelea kutumiwa, wakati mwingine kupelekea kufariki watu wasiokuwa na hatia katika mgogoro husika. Na hili vile vile linaweza likatupa ishara kwamba kwa kundi la Hamas maana yake wanapaswa watazame pia njia ya tofauti, kwa kuzingatia kwamba iwapo ile quorum ya juu itashambuliwa, hatua ya maana kwamba watakosekana viongozi wengine, viongozi wengine watapatikana, maana wako viongozi wengi tu kundi la Hamas. Lakini ni kuonyesha kwamba inawezekana ikawa na athari kwa upande mmoja au mwingine, na maana unaweza ukaona Kwa mfano kipindi ambacho yuko Yahya Sinwar kama ni kiongozi wa kundi la Hamas, misimamo ya Yahya Sinwar katika upande wa negotiation ilikuwa ni misimamo migumu, yani misimamo ambayo inaamuliwa zaidi kutoka katika vita, haiamuliwi kutoka katika upande wa siasa. Na ndio maana inaonekana kwamba palikuwa kidogo kuna discipline nyingi katika upande wa makubaliano. Wakisema wanakubaliana ni kweli wanakubaliana, hata kama makubaliano baadaye yatakuja kuvunjika, lakini panakuwa kuna sehemu ya makubaliano kwa sababu ya nature ya kiongozi husika aliyokuwepo kwa kipindi cha nyuma. Maana yake anamzungumzia mtu kama Yahya Sinwar ambaye anajulikana kwamba ni mtu ambaye yuko very rigid, alikuwa ni mtu ambaye yuko very strong katika upande wa misimamo yake. Kwa hivyo wakati mwingine zile safu za uongozi zinapokuwa zinaanguka, hata kama wanapatikana watu wengine, lakini kiuhalisia panakuwa kuna madhara kwa upande mmoja au mwingine. Lakini vile vile katika upande wa Israel, kwa hichi kilichofanyika tunajaribu kukitazama na tunaona kwamba kinazidi kuangusha vile vile credit ya Israel katika upande wa diplomacy, kwa sababu ukizingatia nchi ya Qatar ndio nchi pekee ambayo imeweza kuplay role kubwa sana katika masuala ya kidiplomasia kwenye miaka ya karibuni, kuanzia katika mgogoro wa Afghanistan, baina ya Afghanistan na Marekani, baina ya kundi la Taliban na Marekani, vikao vingi vilikuwa vinafanyika katika mji wa Doha pale Qatar, mpaka wakaweza kufikia kwenye conclusion ya mwisho. Ukiangalia mgogoro huu baina ya Israel na Hamas, discussion nyingi zimekuwa zikifanyika katika mji wa Doha katika nchi ya Qatar. Kwa ina maana kufanyika mashambulizi katika nchi ya Qatar ni ishara ya wazi, maana yake ni, na ndio maana inaonekana kwamba Qatar wametoa statement kwamba they don't want to mediate again. Hawataki kuwa mediators, hawataki kuwa watu wakati kwa kati kuweza kusuluhisha mgogoro huu. Wenyewe wameshajitoa, wamejiweka mbali, kwa sababu kilichofanyika maana yake ni kuwavunjia adabu kwa kazi ambayo wamekuwa wakiendelea kuifanya, kazi ambayo kwa upande mmoja mwingine imepelekea kupatikana kwa mateka wa nchi ya Israel. Na hili tunaona vile vile linakuja kama ni sehemu ya tactics ya muda mrefu ya Waziri Netanyahu ya kujaribu kudivert attention, kuhamisha ile jicho la Waisraeli, ukizingatia kwamba ni siku moja tu nyuma takriban alikuwa yuko mahakamani kuhusiana na kesi ambazo zinamkabili. Siku inayofuatia ndio ikafanyika attacks ya namna hii. Kwa ina maana kitendo cha kufanyika attacks ya namna hii ilikuwa ni kumpa yeye tactical victory, ni kumpa ushindi wa kimbinu na at least kuwasahaulisha Waisraeli kwa upande mmoja mwingine masuala ya kesi ambayo imekuwa ikiendelea. Lau kama wangefanikiwa kweli kulikamilisha ile ya kuwaua wale viongozi wa Hamas kina Khalil al-Hayya na kina Khalid Mashal, manake lilikuwa ni jambo ambalo lingempa ushindi mkubwa sana Waziri Netanyahu, yani ingempa series ya ushindi ukiachilia baadhi ya move ambayo amezifanya siku za nyuma za kuwaua baadhi ya viongozi, manake lingempa ushindi japo sio wa kudumu, lakini ingempa sehemu katika ushindi wa kile ambacho amekuwa akiendelea kukisimamia. Na hata hiki kitu ambacho kimefanyika, tumeona kauli zimekuwa zikitoka kutoka kwa viongozi wa Israel kama kina Itamar Ben-Gvir na baadhi ya mawaziri wakionekana kumpongeza Waziri Netanyahu, kupongeza jeshi la IDF, kupongeza Shin Bet na mfano wa vitu kama hivyo. Kwa ina maana kama lingekuwa limefanikiwa kwa 100%, maana yake kwa upande mmoja mwingine lingekuwa lina tunu kubwa kwa Waziri Netanyahu, kinyume na hivi ambavyo imetokea kwa hivi sasa. Lakini jambo lingine ambalo tunaliona ni kwamba kadri siku inavyozidi kwenda, mkanganyiko unakuwa ni mkubwa sana. Mkanganyiko unakuwa ni mkubwa sana kwa sababu Israel maana yake inafikia hatua inakuwa haiaminiwi katika masuala ya dialogue, katika masuala ya majadiliano. Maana yake Israel ni nchi ambayo hauwezi ukaiamini. Sasa hivi Israel ina majadiliano na jeshi na nchi ya Syria. Wamekuwa wakifanya majadiliano kuhusiana na masuala ya security, masuala ya usalama na vitu kama hivyo, na ni majadiliano ambayo yanasimamiwa na nchi ya Marekani. Lakini tumeona recently Israel wamefanya mashambulizi makubwa katika mji wa Latakia, wamefanya mashambulizi makubwa katika mji wa Homs, wamefanya mashambulizi makubwa katika mji wa Palmyra, pamoja na kama majadiliano yanaendelea ya namna gani wanaweza kutengeneza masuala ya usalama na vitu kama hivyo, jambo ambalo uongozi wa Hayat Tahrir ya Sham chini ya Abu Muhammad Jaulani wamepeleka maombi yao katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kulalamikia kwamba hichi ambacho kimejitokeza. Lakini kingine, tunaona wakati proposal ya Marekani ambayo inanasibishwa na Marekani inakwenda katika kundi la Hamas, wanakaa wanaijadili, na ikionekana kuna tishio la Rais Trump kwamba hii ndio ya mwisho na mfano wake, yani proposal ya mwisho na mfano wake. At the same time kuna mashambulizi mengine yanafanyika, na imekuwa hiyo hali inajirudia, yani kwamba wakati watu wanajadili kitu fulani, Israel ndio wakafanya kitu kingine, wakajadili kitu fulani, Israel ndio wakafanya kitu kingine, na hiyo yote inafanyika chini ya umbrella ya nchi ya Marekani. Kwa hiyo kwa upande mmoja mwingine pia hilo linakuwa linapunguza ile credibility katika upande wa diplomacy ya nchi ya Israel. Maana yake inajulikana kwamba ni nchi ambayo haichungi mipaka ya kidiplomasia pale inapokuwa kuna majadiliano ya kidiplomasia. Lakini kwa hali inavyoendelea katika eneo la Mashariki ya Kati, tunaona kwamba upepo manake kwa kiasi kikubwa upo katika upande wa Israel. Israel amekuwa wanafanya mashambulizi katika nchi ya Syria, wanafanya mashambulizi katika nchi ya Lebanon, wanafanya mashambulizi na mbali ya Syria na mbali ya nchi ya Lebanon. Kwa hivyo upepo kwa kiwango kikubwa sasa hivi inaonekana upo katika upande wa Israel. Maana yake wana uwezo wa kufanya kile wanachoona wao kwamba ni sahihi, pasi na mtu yoyote kupatikana wa kuweza kuwapinga, ukiachilia mbali ile movement iliyotokea baina ya Israel na nchi ya Iran. Lakini hasara kubwa katika eneo la Mashariki ya Kati na wale ambao wanahusika na siasa za Mashariki ya Kati hasa lipo katika nchi ya Uturuki. Nchi ya Uturuki tunaona kwamba ni miongoni mwa nchi ambayo imepata hasara kubwa, kwa sababu ukizingatia kama mashambulizi ambayo yamefanyika siku ya jana ya katika nchi ya Syria, moja katika sehemu ambazo zinaonekana zilikuwa zikishambulia au mashambulizi yamefanyika ni sehemu ambayo inaonekana palikuwa kuna vifaa vya kiusalama ambavyo vimetoka katika nchi ya Uturuki kuja katika nchi ya Syria kwenye jeshi la Hayat Tahrir ya Sham. Kwa hiyo baada tu ya vifaa vile kufika, Israel ilipopata taarifa wakaweza kushambulia, kwa sababu Israel hahitaji Syria pawe kuna jeshi, kwa sababu anaona kwamba hiyo itakuwa na madhara katika siku za usoni katika upande wa siasa zake. Kwa hiyo ili iweze kujitanua, ili iweze kuwa na uhuru, ili iweze kuwa na supremacy eneo lote la Mashariki ya Kati, manake haihitaji Lebanon wala haihitaji Syria iwe na nguvu ya namna yoyote. Lakini vile vile tumesema kwamba katika watu waliopata hasara manake ni nchi ya Uturuki, kwa sababu Uturuki imeplay role kubwa kwenye kuiangusha serikali ya Bashar al-Assad, na leo hii imefanya Israel imekuwa iko free tofauti na vile ilivyokuwa mwanzo kipindi yuko Bashar al-Assad. Lakini jambo lingine manake tunaliona ni urafiki wa Marekani na nchi za Gulf. Manake umekuwa ni urafiki ambao una mashaka mengi. Katika siku kwenye takriban miezi mitatu miezi minne nyuma, ikumbukwe kiongozi wa Qatar alitoa ahadi ya kufanya uwekezaji katika nchi ya Marekani wa takriban dola bilioni 1.2 au trilioni 1.2, ambayo ni huge amount of cash, ni hela nyingi sana. Lakini vile vile akatoa zawadi ya ndege ya dola takriban milioni 400, kwa hiyo ilikuwa ni takriban trilioni 1.6. Yote hiyo imeahidiwa kwenda katika nchi ya Marekani. Lakini ukija nyuma, calculation iliyofanyika siku ya leo, maana ni calculation ambayo imekuwa coordinated na nchi ya Marekani vile vile, kwa sababu Marekani walikuwa na taarifa ya kile ambacho kinaendelea, na huenda Qatar hawakuwa na taarifa ya kile ambacho kinaendelea. Kwa hiyo by the way, kilichotokea ni sehemu tu ya mwendelezo wa kampeni za nchi ya Israel katika upande wa tactical moves, katika upande wa mbinu wa kuweza kuwafikia wale ambao inaamini kwamba inatakiwa iwafikie, pamoja na kwamba movement hii bado hatujaona kwamba ina matokeo mazuri sana kwenye upande wa ground, kwamba labda kuuliwa kwa viongozi hawa ndio inapelekea wakati mwingine katika upande wa ground kama kule Gaza Israel iweze kupata ushindi. Mara nyingi tunaona kwamba mambo hayaendi hivyo, bali mambo ya kwenye midani yanaamuliwa vingine na mambo ya viongozi wanapatikana maeneo mengine yanaamuliwa vingine. Kwa hiyo bado tuna muda wa kuendelea kuangalia movement hizi, na tukitaraji kwamba huenda katika masaa 24 yanayofuata tukapata taswira nyingine iliyokuwa bora zaidi ya hii ambayo tumekuletea, ukizingatia kwamba pamekuwa na series ya matukio mengi ambayo yamekuwa yakifuatana. Jina langu naitwa Maulid Ali Mnukwa. Nikuombe uendelee kufuatilia vipindi vyetu na nikuombe usahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Uwe na muda mwema.